Ni ushauri wake mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kanduyi DEB Henet Mulimba, akiwataka walezi kuwa makini kuwa nao kwa muda wa takriban siku 70 watakaokuwa nyumbani pamoja na wanao.
Hii miezi miwili nyumbani lazima wawe waangalifu sana na hawa wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike. Wengi wakikaa nyumbani hapo ndio wanashika mimba za mapema. Wavulana wanakuwa wanashughulika na vitu ambavyo havifai. Kwa hivyo nataka ya kwamba wazazi wawe watu wa kuhakikisha kwamba watoto wana nidhamu nyumbani, waje Januari kama wako sawa sawa.
Mulimba amewataka walezi kuwa na subira baada ya watahiniwa gredi ya 6 kukamilisha mtihani wao mapema hii leo pasi na tatizo lolote tangia siku ya Jumatatu walipoanza mtihani huo, huku baadhi ya watahiniwa hao wakionyesha furaha yao baada ya kukamilisha mtihani wao.
And I am so happy because we have finished the exam today. On that Monday, we were happy because we were having good invigilators to come and stand for us when we were doing exam. We were proper arranged. In July 1 and we started doing the exam. We did the first exam, went for tea break, and then we went back to class.
Leo tumemaliza mtihani, umekuwa mzuri, tumefurahia. Tumefurahia kumaliza mtihani wetu kwa sababu ni mtihani wa kwanza wa kitaifa. Na tunamshukuru Mungu kwa kuongoza kwa hizo siku zote za mtihani. Na pia naamini tutapata matokeo mazuri.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amewataka walezi kuwaleta wanafunzi shuleni humo kwa wingi kwa kuwa kuna nafasi chungu nzima kama vile madarasa haya na walimu waliobobea kwa kazi nzuri.
Vile nilivyosema ni ya kwamba Kanduyi DB tuna madarasa ya kutosha hadi grade ya 9 iko tayari. Kwa hiyo natarajia hawa wanafunzi wote wa darasa ya grade ya 6 watakuja hapa grade ya 7, sababu tuna madawati yapo, walimu wapo, madarasa yapo. Kama kuna wazazi ambao wananisikiza pahali popote, watuletee wanafunzi. Tuko na walimu wa kutosha, nafasi ya kutosha, madarasa ya kutosha.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya msingi ya Kanduyi DEB, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.